Wa Taifa Stars, unaizungumziaje namna ulivyoitazama mechi hii?
Bwana, kwa kweli kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Kiukweli matokeo sijapenda, sababu kutokana ndo matokeo ya mpira yanapokuwa hayo, kuna matokeo, kuna kufungwa, kuna kusuna, kushinda. Kiukweli ndugu zetu wa Uganda wamekuja, wamejipanga vizuri na leo hii kupata pointi 3, na tumsubiria ambao mechi ijayo hatujui kwamba itafanyika hapa hapa Taifa au labda kule nyumbani kwao. Kiukweli ndio hivyo, tufanyeje kwa sababu ndo matokeo. Lakini mimi niseme kwamba kuna vitu ambavyo vya kujifunza. Unajua anapokuja mgeni unatakiwa umpokee na kumpokea kwake kwamba uanzie nje ya mchezo kabla ya kuingia ndani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba inatakiwa tujifunze vitu vingi, tujifunze na tujitafakari. Kuna mechi ambayo Taifa Stars nani Uganda alicheza na nani wale Zanzibar, wakashinda goli 1-0.
Na Zanzibar.
Mimi nikaambia watu wakasema kwamba hii ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya kawaida. Hapana, hata kama wajipimi vizuri, lakini ndo matokeo ambao yaliyofanyika kule kwao. Kwao natakiwa na sisi tujifunze, sio ule Mzanzibar anashinda na sisi tunashindwa kushinda. Kwao ni vitu natakiwa sisi nani Taifa Stars tujifunze, ingawa kwamba tunaenda kwenye mashindano ya Chani. Chani ni mashindano makubwa ambayo ya kutetea taifa lako. Taifa lako lazima ulitetee katika mipango mingi. Haya, hebu angalia katika ndani ya uwanja ndani, takribani magoli mayo tumenyimwa. Mtu kaangushwa ndani ya box, tumenyimwa goli, tumepata goli dakika za mwisho, tumenyimwa, akasema offside. Kwa hiyo yote niseme kwamba ni mipango, lakini mambo angekuwa ameenda vizuri, mimi nadhani kwamba mambo yangeenda sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri tujifunze, lakini kutokana ndo kama tunavyosema mpira una matokeo matatu, hatujui kwamba Mwenyezi Mungu je ametupa riziki gani kule tunapoenda kwao. Kwa hiyo inawezekana kwao akasema mcheza kwao utunzwe, lakini baadaye mabadiliko yakabadilika. Kwa hiyo mimi nimwache Mwenyezi Mungu ataenda kumalizia kule kwa Uganda.
Bwana poa mwanangu.
Asante sana.